Jumla ya watumishi 61 wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora wamenufaika na mafunzo maalum ya e-utendaji yaliyolenga kuimarisha utendaji kazi, maadili ya utumishi wa umma pamoja na mshikamano kazini. Mafunzo haya yametolewa na Ofisi ya Rais Menejimenti na Utumishi wa Umma na Utawala Bora katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, ikiwa ni zoezi linalofanyika kwa taasisi zote za umma nchini. Akizungumza kwa niaba ya Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Menejimenti na Utumishi wa Umma, Bwana Oswin Mkinga, amesema mafunzo hayo yanamkumbusha mtumishi umuhimu wa uzalendo, kufanya kazi kwa bidii, kujituma, kudumisha upendo na ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku.
Tumekuja kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ndugu Juma Selemani Mkomi, ambaye ametuelekeza, ametutuma kuja kuzungumza na watumishi na kuweza kujenga uwezo, kuongeza umahiri na kuongeza ujuzi, lakini pia stadi za namna ya ufanyaji wa kazi zetu. Na maeneo ambayo tumezungumza, eneo la kwanza ni performance management, kwa maana ya usimamizi wa utendaji kazi. Tunajenga uwezo au tumejenga uwezo wa kuimarisha usimamizi wa utendaji wa kazi, na hii ni kuanzia kwa mtumishi wa chini kabisa mpaka kiongozi wa juu. Lakini pia tumezungumza masuala ya ufungamanifu wa mipango ya utendaji kazi, kuanzia na mipango ya mtu mmoja mmoja ya ufanyaji kazi kwa mwaka, mpango mkakati wa taasisi hii ya Tume ya Haki za Binadamu, lakini vile vile kuangalia mipango hii inafungamana vipi na ilani ya uchaguzi ya chama tawala ya mwaka 20, kwa sababu kwa miaka 5 ilani imeielekeza serikali ifanye nini. Lakini pia dira yetu ya 2050 imesema kwa miaka 25 serikali na wadau wengine tutekeleze vitu gani. Lakini pia tumezungumza mambo ya uwekezaji binafsi. Watumishi tumewasisitiza kujiwekezea. Uzee na kuzeeka havikwepeki. Kwa lazima mshahara wako wa leo ndio uje ukutunze utakapostaafu, badala ya kufanya tu mikopo ambayo hailipiki. Tunajiingiza wakati mwingine kwenye shughuli ambazo hazituandai kuhusu kesho. Tumewasisitiza watumishi wenzetu wajinunulie vipande kupitia ile dirisha la e-wekeza ambalo lipo kwenye mfumo wa ESS, ambao ni mfuko wa Faida Fund ulio chini ya Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma unaosimamiwa na taasisi ya Watumishi Housing Investment. Lakini tumezungumza mambo mengine ya mahusiano kazini, tumezungumza mambo ya ndoa na familia, maana mtumishi hatuwezi kumtenganisha na familia yake wala na ndoa yake, kwa maana ya kwamba tunataka uhusiano. Yawezekana wanaishi kwa mbali, lakini uhusiano, mawasiliano, namna wanavyoishi katika familia zao, tukifungamana huko, hata maisha yetu kazini na utendaji wetu itakuwa vizuri. Kwa hiyo hayo ni masuala ambayo tumeyazungumza.
Mafunzo hayo yalihisi hasa kutukumbusha katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku tukiwa kama watumishi wa umma. Mafunzo haya pia yalielekeza ili tuweze kuwa na mipango yetu iliyokuwa sahihi na iliyokuwa inaweza kupimika, lazima tuanze katika masuala mazima ya kuandaa mpango mkakati wa taasisi. Huu mpango mkakati wa taasisi tumeweza kueleweshwa na kukumbushwa kwamba mpango mkakati wa taasisi unatakiwa uwe uandaliwe kwa ufanisi, uweze kupimika na kila mtumishi aweze kuufahamu. Lakini pia katika swala zima la kuandaa huo mpango mkakati tumeweza kusisitizwa namna bora ya kuwa na mpango mkakati uliokuwa mzuri au uliokuwa unaweza ukatekelezeka kiurahisi. Lakini pia ningeweza kutoa pia shukrani kwa ujumla kwamba watumishi hawa au wataalamu hawa kutoka ofisi ya utumishi wameweza kutusaidia sana sana kwa kiasi kikubwa. Kuna mambo ambayo sisi kama taasisi tulikuwa tunaelewa kwa uelewa mdogo, lakini hapa wamekuja kutujengea uwezo, tumeweza kuyaelewa kwa mapana yake, na kimsingi wameweza kutushirikisha kwa madereva, ngazi ya madereva, ngazi ya masekretari na watumishi wote, yani kwa level mbalimbali. Tumekuwa wote pamoja katika darasa moja. Kwa hiyo kila mtu ameweza kujifunza, kila mtu ameweza kuuliza ambako alikuwa haelewi. Kwa hiyo kimsingi nitoe shukrani za pekee kwamba wametujengea uwezo sana, na tuahidi kwamba yote ambayo wametuelekeza tunaenda kuyafanyia kazi.
Yamejikita kuhamasisha utendaji wa kila siku wa mtumishi, jinsi ambavyo anaweza akafikia au kukamilisha katika kuchangia malengo ya taasisi, ambayo haya nayo yanaweza akachangia katika zile dira za kitaifa na zile malengo makuu ya kitaifa ya nchi. Mafunzo kimsingi yamejikuta kwamba yamefungua mtizamo mpya kati ya management, tukimaanisha viongozi, lakini pia kwa upande wa wafanyakazi, kwa sababu pia yameweza kuzungumzia katika nyanja tofauti tofauti.
Moja ya nyanja ambayo wamekuja kuizungumzia kwa kina, walizungumzia jinsi mfanyakazi ambavyo anaweza akajitathmini kwa kila siku katika utendaji wake, namna ambavyo anaweza akaboresha maslahi yake au mambo yake ya kifamilia ambavyo anaweza akachangia katika masuala ya kimaendeleo ya kitaasisi, yani tukimaanisha kwamba personal development, jinsi ambavyo anaweza akachangia institutional development. Ili taasisi ikue, tunahitaji wafanyakazi wenye maslahi bora, tunahitaji wafanyakazi wanaojitoa, tunahitaji wafanyakazi wenye uzalendo. Sasa bahati nzuri, wakufunzi kutoka katika mamlaka husika wamekuja na kukumbusha hivi vitu kwa muda sahihi, kwa sababu ndipo tunaelekea katika kutekeleza mapendekezo au kutekeleza baadhi ya vitu, majukumu ya msingi ya kitaasisi.
Tumetambua kwamba kumbe tunapotumika katika utumishi wa umma tunatumika kwa niaba ya rais. Ile imani ya watu kwa Mheshimiwa Rais akaishusha kwetu sisi kama watumishi kumsaidia katika kuhudumia huu umma. Lakini pia tumejifunza pia namna bora ya kuripoti taarifa zetu tunavyofanya kazi kupitia mifumo ya kiutumishi, yaani PEPMIS, mifumo ambayo kila mtumishi anapaswa awe makini sana kwa kila jukumu analolifanya kulitolea taarifa kwa kuzingatia muda na kwa kuzingatia mambo muhimu ambayo yanaenda pamoja na sheria na kanuni zilizowekwa katika utumishi wa umma.